Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi, wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi ili nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao, umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono. Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi, tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Usibadilishe hii kwa sababu yako binafsi, ni kuhusu Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni wanachama, tuna haki ya kusema. Wewe umeshahudumu miaka 10, umehudumu ukiwa makamu wa rais miaka 5, umehudumu kama rais miaka mingine 4 5. Muda wako wa kuhudumu wewe na Rais Magufuli ulikuwa unaishi 2025, unapata wapi amani ya moyo kulazimisha kuendelea? Hapo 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 makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oili. Kwa nini unalazimisha? Sasa mimi nitakwambia kitu kinafanya ulazimishe. Kwa sababu mimi niko kwenye mifumo, najua wote hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu. Haupo. Na hapa nazungumza na wazee, viongozi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, wapiga kura wenzangu, nazungumza politically speaking tu, kisiasa tu. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Ni CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na mamlaka imevipanga. Kwa ni CCM inaingia kwenye uchaguzi na yenyewe. Akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu akasema, ana mimi nataka kufanya kongamano, huyu na mtumishi nampenda sana. Nataka kufanya kongamano la kuombea uchaguzi. Nikasema umesema vizuri na Mungu wako. Kuna uchaguzi CCM na ACT hao ni kitu kimoja. CCM na Chauma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa unaomba Mungu uchaguzi gani? Imeeleza kunapokuwa kuna mabishano watu hupiga kura kuondoa ubishi. Sasa mimi nikuulize swali hapa, kuna kupiga kura, mnapiga kura ili nani ashinde? Inasimama CCM yenyewe ndio iko na wale imewatengeneza project zake. Kwa nini tunataka kumfedhesha Mungu katika jambo hili? Kwani tuzungumze kuna uchaguzi wakati kimsingi ni kiini macho, hakuna uchaguzi. Na mimi nawaambia mtu yoyote anaipenda Tanzania ataona hakuna uchaguzi mwaka huu kama tutaendelea bila kubadilisha na mifumo. Kwenye uongozi tulisema viongozi wanaheshimu watu, wanyenyekevu, waadilifu, waaminifu, wanaofahamu tunayo kazi ya kuhudumia watu. Kwenye organization tukaimarisha taasisi, tukaimarisha vikao, tukabadilisha idadi. Kwa mfano tulikuwa tuna halmashauri kuu ilikuwa na wajumbe karibia 400, tukawapunguza mpaka 160 ili vikao viwe effective. Tulikuwa na kamati kuu ina watu karibia 30, tukapeleka wakabaki 24, na vikao vingine. Lakini pia tukaboresha organization ya chama kutoka ule msingi wa chama balozi na watu 10, tukafanya tathmini pana ambayo sasa ikatambua balozi pamoja na ngazi ile kutoka watu 50 mpaka 300. Kwenye mifumo tulijenga mifumo ya mawasiliano imara na madhubuti kabisa.
Na mimi nimeshiriki kuisanifu. Sasa nataka kuambia, baada ya hapa tukafanya kazi kwa miaka 5, tukaenda kwenye uchaguzi, tumeshinda. Baada ya hapo mwaka huo huo wa 2020 nikateuliwa, namshukuru Mungu, namshukuru mamlaka ya uteuzi kwa mbunge, kwa nimehudumu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo nikateuliwa kwa balozi ambayo nimeshaifafanua. Kutoka mwaka 2021 kulianza kuonekana viashiria vya utofauti. Viashiria vya utofauti wa mwelekeo wa sera, licha ya kwamba mwelekeo wa sera ulikuwa ni ule ule. Viashiria vya utofauti kama wa ilani hivi au mwelekeo wa uongozi, wakati ilani ilikuwa ile ile kutoka mwaka 2020. Lakini pia unaona approach ya uongozi ikawa tofauti. Mimi nilitumia nafasi hii kusema, na sisi viongozi huwa tunasema mahali pengi, tunasema na wasaidizi wa rais, tunawaeleza maoni yetu, na nilitoa maoni wakati wote, na naweza kukiri hapa nimezungumza viongozi sisi tumepewa nafasi ya kuzungumza na wasaidizi wa rais akiwepo mkurugenzi wa usalama wa taifa. Nimezungumza na wao wote isipokuwa huyu wa sasa hivi, lakini wale wote wa mwanzoni pale mimi nimezungumza nao sana kuwapa maoni. Baadaye nikasema mengine haya wasikilize, wacha niwe na share mtandaoni, kwa sababu kuna wengine wanaandika vitabu. Mimi nimesema kitabu sitaandika, wacha nizungumze mtandaoni kama hivi, mnasikiliza story, uzoefu wangu wa uongozi, wanaochukua wanachukua na ambao hawachukui hawachukui, basi hivyo. Nikaanzisha inaitwa shule ya uongozi. Hii ni awamu ya pili ya mtihani nimeupitia kwenye kusimamia haki. Shule ya uongozi kuna vipindi 10, nimezungumza purely mambo ya elimu, ya nchi, tulikotoka, tuliko, tunakokwenda, uchumi, maendeleo, jamii, kila kitu, na kutoa mifano ya namna ambavyo mimi nimepita maeneo tofauti tofauti. Nikaambiwa acha hii, nimeshaeleza kwenye, ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo mimi nikiwa sehemu ya wasanifu imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema mi binadamu, yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi.